Mizuka ya mashabiki wa Simba na Yanga ndio inawaponza ama kuwaharibia Ally Kamwe na Ahmed Ally, kwa sababu hawa wasemaji wazuri sana, wanasemea vizuri sana vilabu vyao, wamejenga hamasa mpya ya kidigitali kwenye vilabu, ubunifu kwenye idara, mitindo ya ubunifu kwenye hamasa zao, tunawaheshimu sana. Lakini kujaribu kugusa hisia za mashabiki zisizokuwa na mipaka ndio inafanya wanaingia kwenye migogoro kama hii. Mfano wake ni mdogo sana. Haya mambo wanayoyasema yalikuwa hayana madhara kama watu wangeyakaushia tu, kama tulivyosema mara kadhaa. Tumekuwa na utamaduni wa utani wa jadi kama msibani, watu wanakaushiana, wanaacha mambo yaende. Lakini kuna aina fulani ya usemaji unaathiri watu wengine na pande zingine, na hususan baada ya Simba kwa upande wa Sunderland kuumizwa na aina ya malalamiko ambayo alidhani Ally Kamwe hakuyafanya vizuri. Sunderland alimuumiza, nafikiri kulalamika. Sasa na wao Young Africans wakirudi kwa kupekua makablasha nyuma, wanagundua kwamba Simba nao kuna mahala nao wanazo sababu za kulalamika kwamba ni waathirika wa baadhi ya kauli za msemaji wao. Nini maana yake? Maana yake ni moja tu, kwamba usemaji huu tukianza kuchambua kila kinachosemwa hapa, kutoka mna wasemaji, kutoka na wasoma risala. Yani tukubali tutongee haya mapungufu yanayofanyika ambayo mimi binafsi sikubali kuathiri kampuni na vitu kama hivyo, ila tukitaka hiki kilichoamuliwa kiende kama kinavyotakiwa, hata sisi tunaokaa hapa tutakuwa tunaletewa demand notice. Kisema hivi mtu kakuletea demand notice, umechafua taasisi, umemsema nini maana yake? Kuna kitu tunataka tukitengeneze, ila tunachotaka tusitengeneze uadui, tutengeneze mfumo mzuri wa hawa wasemaji wetu wasiguse sana makampuni yenye maslahi na vilabu vyao. Ule utani wa jadi tunaupenda, tunapenda tusikie huyu anasema hivi kutoka timu moja na kutoka timu nyingine. Na kawaida hata waandishi wa habari nyinyi, uje sisi wenzetu mkienda kuwahoja huwa mnawahoji mahitaji ya mashabiki, ni kutaka kujua mtu wa Simba anaisemaje Yanga, mtu wa Yanga anaisemaje Simba. Lakini kwenye hili tukio lililotokea lilitakiwa sana busara za ufahamu. Ndio maana mwanzo nilikwambia sitegemei mimi kudhani kama Sunderland wataenda mbali, lakini nadhani kuna kitu kama kinataka kuendelea ndio kimetokea. Yanga Africa sana wametafuta sababu ya kulalamika, kutaka bilioni 10. Nini maana yake? Tukiruhusu hiki kinachofanyika kiende mpaka mwisho, hapa patakuwa kuna msemaji, patakosekana shabiki, mpira huu tutaunajisi. Isipokuwa mimi nadhani kuna haja ya kukaa hizi pande waambizane yapi ya kusema katika utani mzuri, ili angalau utani wa jadi uendelee. Huu tumerithi huu kwa wazee, mababu na mababu tangu miaka ya 30 huko. Umeelewa vizuri, 1930 mpaka sasa. Lakini uwe ni usemaji ambao kidogo usiathiri. Shida ya sasa hivi ya usemaji kwa sababu mpira umeingia na biashara. Sasa biashara imejikita kwenye faida. Biashara inahitaji muda. Sasa usemaji unaoanza kuathiri biashara ndio unaleta maneno mengi. Lakini mimi kiuhalisia nikikueleza, mizuka ya mashabiki ndio inamponza Ally Kamwe na Ahmed Ally, kwa sababu wao wanataka kugusa mahitaji ya mashabiki, lakini yanaathiri mwenendo mzima wa mpira wa nchi, yanaathiri faida ya mpira wa nchi. Na hii ukiangalia ndani ndio unarudi pale pale ambapo Waswahili wanasema mshenga mstaarabu kuliko bwana harusi. Ndio kinachoonekana hapa. Yaani mshenga anaonekana mstaarabu kuliko bwana harusi. Lakini kiungwana nadhani wanatakiwa waliangalie hili katika sura hii, kwa sababu malalamiko haya yakitaka kwenda kama Simba walivyolalamika, kama Yanga walivyolalamika kwa upande wa Sunderland, mimi nafikiri wasemaji watakuwa hawana la kusema. Ila wasemaji wakibalance namna gani ya mambo ya kusema hakuna shida. Sasa vijana wanaenda na mihemko ya mashabiki. Japo tumekuwa tukisema mara kadhaa, mihemko ikizidi sana inaleta athari, na athari zaidi kwa sababu hizi ni biashara. Wanafanya biashara, wanataka faida zao, wanataka makampuni yao yawe na brand. Sasa ukiingiza kwenye mpira wetu ambao umejaa utani wa jadi, ambao umekithiri vipimo, ndio unafikisha hatua watu wa biashara wanaona kama wanaathiriwa. Lakini kiuhalisia mimi nadhani ipo haja ya kuangalia hili jambo lifikie wapi. Hapa ni wake up call. Young Africans nao wamejiandaa kwamba kumbe usemaji umefikia hatua hii, ngoja tuone. Sasa kwa sisi tunaopenda busara na hekima, Ally Kamwe na Ahmed Ally, kinachowaathiri ni mizuka ya mashabiki. Na hapa yote hawa wasemaji wao si walaumu. Mashabiki ndio wanataka wasemaji waseme hivi. Wewe fuatilia hata comments zao hapa. Kila mmoja atakwambia wewe usemaji umefikia huko. Sasa tuangalie kutengeneza mpira wa nchi haina maana kwamba usemaji wewe wa hovyo sana. Usemaji wanasema vizuri, isipokuwa kuna vitu ambavyo vinalenga na kuathiri biashara za watu. Ni vitu ambavyo vya kuviangalia. Na pengine kwa kutunza heshima hii ya usemaji, nadhani hawa watu wa vilabu wote wanajua walichokifanya. Wanachotakiwa warudi chini, rudi chini usemaji mzuri. Hizi vilabu vinapendwa. Hivi vilabu vinaondoa stress, watu wana maisha magumu. Wanalizazwa na hivi vilabu. Watu kuanzia vijiweni hawana kazi, asubuhi mpaka jioni wanajadili vilabu vya Simba na Yanga, Simba na Yanga. Sasa mkishageuza hapa hakuna mjadala, watatoka kwa wasemaji watahamia kwetu sisi wachambuzi. Na sisi tuanze kuletewa bilioni 50.
Maanake hata kuchambua atakuwa tuchambui na nyinyi hamtopita na maiki zenu. Waambieni usemaji wasiuingilie, watatuvuruga. Usemaji uwe na mipaka, wasiende mbali, kwa sababu bila kuchukua hatua huu usemaji, hata nyinyi mnaozunguka na maiki mtamhoji nani? Si mnataka kutrendi, utamhoji nani sasa? Sababu hata kauli zao ndio za ushabiki wenyewe. Lakini ushabiki kubwa ni ule wa kimaadili, wa kulinda maslahi, kitu ambacho kinawezekana. Kwa unadhani Ally Kamwe alivyosema andazi, sasa toka mbele akaomba radhi. Muungwana yule. Ahmed Ally nafikiri haya maneno yake nao walivyorudisha kutafuta risiti wamegundua kulikuwa kuna changamoto. Ndio maana Young Africans wametaka milioni 10. Sasa nini maana yake? Nadhani kuna mtu mmoja hapa ni muungwana, ila anataka kumfundisha mtu uungwana kupitia makosa. Umeelewa vizuri? Baada ya Young Africa wale Sunderland kumshtaki Ally Kamwe kufungua madai, maana yake ni madai sio mashtaka, kufungua madai dhidi ya Ally Kamwe, na wao nao Simba Sports Club Yanga nao wametafuta engo kwamba aha, kumbe tumeanza kutafutana, acha mtafute mtafute, nao ndo wameleta demand notice ya milioni 10. Maana yake ni kwamba tukiruhusu hili, wasemaji, waandishi, sisi wachambuzi hatuna kazi. Maana kila siku tutatoa demand notice. Maana kuna wakati tunakosoa mpaka tunawausi. Watu wanajadiliana mpaka na wake zao tukikosoa, wanakaa wanaulizana, jamani jamani, mbona wanatufanyia hivi? Sasa tutafikia hatua tutashindwa kuwakosoa, tutashindwa kushauri, na kukosoa ndio kujenga. Sasa nadhani linahitaji busara. Swala la Ally Kamwe na Ahmed Ally linahitaji busara kuliko kuchukua upande. Mwanzo mimi nilisimama na kuonya kwamba Ally Kamwe apunguze munkari wa maono kwa faida. Lakini Ahmed Ally naye alijiingiza mkenge. Watu wametafuta risiti. Sasa hili swala liangaliwe. Maana yake watatoka kwa Ally Kamwe watakuja kwetu sisi wachambuzi. Wakitoka kwetu sisi wachambuzi tutafuata vyombo vya habari. Kila siku demand notice. Mahakama zitachoka kusikiliza madai. Sasa kutakuwa hakuna ile ladha ya mpira wetu iliyojengwa, isipokuwa wakae, hamna asiyejua kwamba hapa tumekosea, nini turekebishe. Kwa hilo ndio jambo ambalo nadhani kwenye hii kadhia ya Ahmed Ally na Ally Kamwe panahitajika kujua kwamba hisia za mashabiki ndio zinaponza mambo haya. Lakini mambo haya na mamlaka zifahamu ni sehemu ya mpira, utengeneze utamaduni na kuheshimu hicho.
Sisi kwetu waandishi wa habari kuna misingi ile ambayo huu mwandishi wa habari ukivuka basi chombo husika lazima kikuchukulia hatua. Vipi huku TFF na bodi ya ligi, pengine kuna wake up call kuwakumbusha wasemaji mipaka yao, ambapo kipi waseme na kipi wasiseme?
Na sio waandishi wa habari tu chombo kinachukuliwa hatua. Hata wewe mwandishi wa habari unachukuliwa hatua. Sisi sheria zimebadilika bwana. Wewe ukimdhuru mtu unachukuliwa hatua wewe binafsi. Kwa swala ni kwamba kwa TFF, na niwaambie hapa, TFF wanabagua waandishi wa habari. TFF wanabagua waandishi wa habari. TFF wanadili na zile mainstream media kutengeneza seminar. Online wanachagua mbili tatu ambazo ni powerful. Lakini vijana wengi sana, wengi sana ambao wanatoa taarifa ambazo watu wanazifuatilia ni hao waandishi ambao wanatumia citizen journalism, ambaye tu mtu ana simu yake, ana kamera yake, ajue waandishi wa habari maskini ya Mungu anaweza kuhoji mtu. Kuhoji mtu kila mtu anaweza, lakini kuhoji kiufundi ni taaluma. Anakwenda mtu anahoji, matokeo yake inaleta hali ya mchafuko. Sasa TFF kuelekea michuano mikubwa ambayo tunashiriki na ukubwa wa nchi yetu, wana ulazima wa kukusanya waandishi wa habari. Ni wajibu wao, idara ya habari. Idara ya habari sio kutuletea press release peke yake. Wakusanye waandishi wa habari wote wa online ambao wanapatikana mji huu, kwa sababu mji ni mmoja tu. Walete, kwa sababu chanzo cha taarifa za nchini online zote za mji huu. Online zote mnajulikana. Iandaliwe semina kueleza maudhui, namna ya kuzitunza maudhui za nchi, kutunza maadili, kutunza haiba ya nchi, kujaribu kuangalia taarifa zenye faida. Unajua kumjengea mtu uwezo ni kitu kizuri sana. Lakini sasa hivi kila mtu ukimwacha anachapisha habari. Kwa mfano, sisi tuna chane, tuna AFCON. Juzi tumetangaza taarifa za uchawi, dunia yote inajua si wachawi. Na wanaozungumza maafisa habari. Na TFF imekaa kimya. Lakini tuna chane mwezi Januari hapo, mwezi wa pili. Tuna AFCON, CAF Champions League, vilabu vyetu vinashiriki. Unadhani wale Ahli wanavyokuja na mapipa unajua sababu yake? Washagundua wanga hawa. Umeelewa vizuri? Kwa sababu ya kublandi uchawi, kublandi mgogoro, kublandi kwamba sisi ni watu, ni vitu ambavyo inatakiwa watu wapeane mawasiliano na kujulishana namna gani. Hivyo unadhani Ulaya hakuna uchawi? Au hujui? Kuna tukio la uchawi lilifanyika mwaka 2012 lilihusisha uchawi pale Uingereza. Bwana mmoja anaitwa Robin van Persie alienda kutibiwa kwa mganga wa kienyeji. Ilivyotolewa ile taarifa alipewa adhabu. Yule Nemanja Vidic mlinzi yule alimpeleka ndugu yake kwenda Serbia kwa kutibiwa. Baada ya kuambia na majira kwamba twende kuna tiba huko. Pengine wanakukanyagia huko. Kama ambavyo sisi oh, mtu anasimama kabisa bwana, viatu vya mtu hivi viatu vyake vilindwe nini? Kule ni kupromote uchawi. Sio vitu vya kusema sema sana media. Na vinashusha mpira wetu na hadhi. Sasa vile vitu vingine vinakuwa tuna minimize harm. Tujaribu kusema mambo mazuri. Wewe ukizani hapo unajua Ulaya watu kuna maombaomba huko wana maisha magumu, lakini sisi tumeamua kusema mabaya we kama vile taifa halina mema. Kusema mabaya we, lakini sio kwa bahati mbaya wanaotakiwa kukusanya mema hawajaambiwa mema ni yapi.
Mtu aende msikitini wala kanisani, ucha Mungu atautoa wapi? Ilitakiwa watu waandishi wa habari TFF wafanyie semina inawabagua waandishi wa habari, kuepusha kuzungumza mambo ambayo yanagawagawa watu, kuepusha kufanya publicity ya vitu ambavyo havina faida ya timu. Leo mimi nikueleze, mashabiki wengi wanaopenda mpira nchini maskini wa kutupwa. Unajua wale kina shetani wa Yanga, hata simu ya mkononi smartphone hana.
Yeah.
Lakini shetani wa Yanga anavyojitoa na brand aliyokuwa nayo. Kuna mtu Instagram account yake anatumia jina la shetani wa Yanga. Yuko mzee mmoja yuko Simba pale. Anahangaika na timu. Ikifika timu inasafiri kwenda South Africa kwenye mabasi wanashushwa. Yule bwana yule anasema utopolo utopolo.
Mzee wa tupo.
Watu timu inaenda South Africa wanatafuta mashabiki wape wanashushwa wao. Ukiangalia hizi tiketi ambazo wanapewa watu zile za mashabiki waende kushangilia timu, hawaendi wao. Lakini wao ndo wanakufa na timu. Lakini kwa wenzetu mashabiki kama wale wananufaika na timu. Akaunti zao kwa sababu ni watu maarufu zinaendeshwa na timu. Na akaunti tunafahamu siku hizi zinaingiza fedha. Kwa watu wanalipwa mishahara wale mashabiki maarufu. Sasa wewe shetani wa Yanga unaamini hana smartphone? Wale kitengo cha habari cha Yanga Africans cha kina Ally Kamwe bado hawashughuliki na shetani wa Yanga kuzungumza mambo ambayo yanaletea athari. Kwa nini hawakai kuangalia hao mashabiki wao na pale mashabiki wamewatenga, wametafuta mashabiki watatu watatu 10 kama chawa hivi ndio wananufaika na hizi timu. Hata Simba kwa hivyo hivyo. Kwa nini? Maana yake ni kwamba hivi vitengo vyao ilibidi viende extra miles kusaidia mashabiki. Mashabiki, kuna wale mashabiki kindakindaki. Ukienda pale Real Madrid wanaitwa Rafa Nadal supporters. Nakutajia makundi ya mashabiki, Rafa Nadal supporters, Manchester United supporters. Hawa ni makundi ya mashabiki mpaka analipa posho na timu. Wafia timu hao. Hapa sisi tunao kina shetani wa Yanga, hata smartphone hana.
Hana kabisa.
Ukimwangalia tabu, lakini kwa nini? Lakini ukiangalia brand yake, wakina Akilimali, mabrandi makubwa. Ukiangalia wamechagua mashabiki wawili watatu ndo kama chawa ndo wanufaika. Lakini wale mashabiki wanufaikaje? Hao mashabiki ndo ukienda wanaweza kaitishia watu wengi. Wakakusanya timu hizi zikakusanya zikalipisha kadi hapo, zikakusanya hata milioni 2 milioni 3, alafu kwenye tawi hilo wapate hata shilingi 100. Kuliko kutumia muda mwingi kuzodoana, we hamjadili maslahi. Kwa sababu gani? Watu wapate nafasi ya kukaa na kujadili. Wewe unajua kwamba kuna mashabiki wanasafiri na Yanga na Simba hapa, hata kazi zao unajiuliza wanafanya saa ngapi? Hujawahi kujiuliza? Wanalipwa nini? Wanazipenda hizi timu kuliko chochote. Kwa nini hizo wasitengenezee mpango wakanufaika na timu hao watu wachache? Ndio matatizo ambayo tuko nayo kwenye football yetu.
Tukifunga huko mjadala, leo hii kikosi cha Yanga Afrika kinasafiri huko Algeria. Umetazama mchezo wa kwanza hapa, mchezo wa pili ugenini, unaitazamia nini Yanga, lakini tahadhari gani ambayo unawapa mbali ya kwamba alipoteza matokeo kwenye ardhi ya ugenini?
Young Africans Algeria ni ukweni, wasilete mzozo. Ukweni usilete mzozo, unaweza kupoteza heshima yako.
Heshima
Sasa Young Africans Algeria ni ukweni, wasilete mzozo. Wanahitajika utulivu. Unajua timu zetu za Tanzania ziko katika kiwango bora sana, uwezo bora sana. Lakini hizi timu za Algeria ni timu ambazo zina historia huko nyuma. Ubora wa timu zetu kushindana popote upo katika daraja ya juu. Swala ni nidhamu ya kucheza na heshima dhidi ya wapinzani. Nafahamu wachezaji hao hawana ugeni huo. Kwa hiyo kule ni ukweni, wasilete mzozo. Siku ya kwanza kuleta mzozo ukweni, maana yake heshima yako inaondoka. Hivyo kama watakwenda na utulivu, kurekebisha makosa yao, bado wana nafasi ya kufanya mazuri. Young Africans wameondoka hapa, mechi walizocheza hakuna mechi wamecheza vibaya, isipokuwa nidhamu ya kucheza mechi kimbinu ndio iliwaathiri. Lakini sasa hivi nataraji wana wachezaji wao ambao walikuwa na majeraha watarejea. Wana wachezaji wao ambao hawakupata nafasi michezo waliofungwa watarejea. Tayari rhythm ya timu wanaipata katika daraja la juu. Sasa hilo ndio eneo ambalo nadhani Young Africans wakienda kucheza kwa nidhamu watapata mafanikio. Na hawezi kupoteza mechi kama watapata utulivu. Lakini kinyume na hilo, wakileta mzozo ukweni, unafahamu utakosa mchumba, utafukuzwa, ndio tutaanza kuona sasa timu zinapitia wakati mgumu.
ndio tunakosa.
La kawaida. Kipimo cha Young Africans ni timu za matabaka ya juu kuanzia nafasi ya 5 kwenda juu ya ligi. Kipimo Young Africans ni huko na MC Alger ambako tunasema ndio daraja la kwake. Ukisema Young Africans na mechi dhidi ya Namungo ndio imebounce back. Kwa hiyo ulidhani Namungo anaweza kufunga Young Africans? Quality Young Africans, composure ya kikosi chao, ushindani wa timu Namungo sio daraja lake. Kwa hiyo Namungo sio kipimo kwa Young Africans hata kidogo. Wala hakuna sababu shabiki wa Young Africans kusema Namungo sisi ndio tumerudi tena. Namungo haijawarudisha Yanga. Namungo imewafanya Yanga wamepata majibu waliokuwa wanajiuliza tumefungwaje. Kwa hiyo Yanga kipimo chake ni mechi dhidi ya MC Alger, sio Namungo. Iko hivyo.
Kwa fupi tumalize na hili. Simba safari yao pia Algeria. Constantine, unaonaje huu mchezo?
Wakarekebisha mapungufu yao ya kutokuwa bora ndani ya dakika 90. Kwa sababu Simba ubora wa ndani ya dakika 90 wakirekebisha tunaweza tukaona chochote, kwa sababu walicheza mechi vizuri dhidi ya Ahly Tripoli na taraji kuona wakirekebisha mapungufu yao ya ubora ndani ya dakika 90 wanaweza kuleta ushindani kwenye mechi. Iko hivyo.
Shukrani sana.
Asante sana, asante sana.